Lakini pia mahitaji mapya yanayotokana na mazingira mapya ya siasa za kimataifa na diplomasia duniani. Sasa baadaye tukabaini kwamba nchi yetu ina hazina ya wanadiplomasia, wana taaluma mahiri kabisa, wanaweza kutusaidia kazi hii, wakaifanya kwa utulivu na kwa weledi zaidi. Ndipo uamuzi ukafikiwa wa kuunda kamati hii. Na kama ambavyo mmesikia, kamati hii inaongozwa na Balozi Kagasheki, wote mnamfahamu. Alikuwa ni amefanya kazi katika taasisi kubwa za kimataifa huko Geneva, anaheshimika kimataifa, lakini pia alikuwa mwanasiasa hapa, mbunge na waziri. Kwa hiyo ni mwanadiplomasia, lakini pia ni mwanasiasa. Anaposema mwanasiasa sisemi kama unaona wanasiasa janja janja, eh? Lakini vile vile Balozi Kagasheki hapa ana uhusiano wa karibu na jina la Dr. Salim Ahmed Salim, amefanya kazi chini yake na amelelewa naye. Kwa tunadhani kwamba tukimpa iongoze kazi hii kwa chuo kinachoitwa chenye jina la Dr. Salim, basi bila shaka yoyote tuna hakika kwamba kwa uzalendo wake mwenyewe na uwezo wake, lakini pia kwa connection aliyonayo na Dr. Salim, basi kazi hii ataacha vitu vingine vyote kuhakikisha kwamba kazi hii inaenda vizuri. Kwa hiyo balozi, tumesamani, tumekupa mzigo na tumekutega kwa kweli kujua kwamba huna namna zaidi ya kuifanya kazi hii vizuri. Kwa hiyo tunakupongeza na tunaamini kabisa kwamba kazi hii imepata nyewe. Lakini pia makamu mwenyekiti tunaye Dr. Dau, balozi kwa balozi wetu Malaysia, naye ni mwanadiplomasia nguli kabisa, lakini pia ameongoza taasisi kubwa na muhimu hapa nchini. Ni mwanamikakati, ni mwanataaluma. Kwa hiyo na yeye atatusaidia na anajua kabisa kwamba katika nyanja ya diplomasia kwa dunia ya sasa mahitaji ni yapi na uwezo wa wanadiplomasia unaohitajika kwa nyakati hizi ni upi. Kwa hiyo na yeye atatusaidia vile vile kama makamu mwenyekiti. Na mnafahamu nafasi yake katika jamii yetu, anaheshimika, anaaminika. Kwa kuwepo kwake na yeye pia kumetia uzito kamati yetu hii vile vile. Kwa hiyo na yeye tunampongeza na kumkaribisha katika kazi hii. Kwa hiyo tunashukuru kwamba na wewe umekubali jukumu hili. Lakini tunaye Profesa Sijoriga, wote mnamfahamu. Sasa hivi ni mkuu wa chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kule Kibaha, chuo ambacho kinamilikiwa na vyama vyetu vya ukombozi kusini mwa Afrika, CCM, ZANU PF, Frelimo, SWAPO, ANC. Chuo ambacho ni cha kuendeleza na dhima mahususi kabisa ya kuendeleza uongozi madhubuti kwenye bara letu la Afrika. Profesa Sijoriga ana historia iliyotukuka akiwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa ya kuanzisha shule ya biashara pale chuoni. Ni mwanataaluma ambaye anajua miundo ya taasisi iweje, mahitaji ya taasisi mpya zinazoanzishwa za kitaaluma. Kwa hiyo na yeye kwa uzoefu wake atatusaidia vile vile. Unaelewa. Kwa hiyo karibu sana mama, tumekupa, najua una kazi kubwa kule chuoni, lakini tumekuongezea kazi hii na naamini bila shaka yote utaweza kutusaidia. Tunaye Dr. Salim, yeye ni msaidizi wa rais pale Ikulu.
Dr. Salim Othman Hamad, yeye ni mnazi wa kituo, kwa sababu tangu nimeteuliwa kwenye nafasi hii, katika watu walikuwa wananisumbua kuhusu kituo, bwana vipi, bwana vipi, ni yeye. Na yeye ametokea pale, amefundisha pale, anafahamu vizuri chuo. Tunaamini passion yake kwa kuhakikisha kwamba chuo kinafanya vizuri na yenyewe pia itatusaidia vile vile. Kwa hiyo bana, ulikuwa unanisumbua pia hiyo kazi uifanye utusaidie. Kwa tunaamini naye atatusaidia. Tuna ndugu yetu anaitwa Dr. Singo, yeye anahudhuru leo. Yeye ni afisa mtendaji wa taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Kama mnafahamu, Uongozi Institute ni taasisi ambayo inafanya kazi kubwa sana hapa nchini. Ni kama think tank ya masuala ya utawala bora, masuala ya uongozi, kujenga uwezo wa taasisi za umma na viongozi wa umma kufanya mambo vizuri zaidi. Kwa tunaamini uwepo wake yeye pia utasaidia. Lakini tuna dada yetu Assumpta Muna kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Yeye atatusaidia kwenye masuala ya numbers kwa sababu moja ya mambo na yeye anatoka chuo cha benki, Muna, eh? Chuo cha benki, chuo cha Benki Kuu, ambayo ni taasisi na yenyewe ya kitaaluma, lakini pia ambayo inaendeshwa kwa misingi na kutafuta rasilimali. Kwa hiyo naye ukiwa na mtu wa Benki Kuu mahala popote mambo hayaharibiki. Kwa hiyo karibu sana. Na, lakini kuna wenzetu kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi ambacho na chenyewe setup yake na uzoefu wao katika kuendesha kile chuo itatusaidia pia, ambao ni Dr. Shule na Dr. Sansa ambao na wenyewe wana udhuru. Kwa mtaona kwamba tume compose kamati, tumetengeneza kamati kwa mchanganyiko wa wajumbe ambao kwa uzoefu tofauti walionao watasaidia kutengeneza kitu bora kabisa ambacho kitatusaidia.